Kuna mambo ambayo lazima uwe nayo kabla haujafanikiwa, ambao kwa lugha rahisi sana ungeita ni formula for success. Hii ni muhimu sana uwe nayo bila kujali unafanya nini sasa hivi. Cha kwanza kabisa ni lazima utambue uwezo wako wa kipekee. Kwa sababu kwenye kufanikiwa haufanikiwi wewe, kinachofanikiwa ni uwezo wako ule, kwa sababu uwezo ndio unaotoa thamani kwa watu ili watu waweze kukulipa. Kwa cha kwanza ni kujua, je, ni uwezo gani ambao haswa ndio utatumika kukufanikisha. Na katika uwezo kuna vitu vingi unaweza ukavitumia, lakini mfano kuna watu wamefanikiwa kwa kutumia kipaji. Kwa unaweza ukaangalia ukasema, mimi bwana nikiangalia formula yangu ya mafanikio nafikiri kipaji ndio kitanitoa katika maisha yangu. Na ili kipaji kikutoe, maana yake kina hatua. Kina hatua cha kukisharpen, kukinoa, kuna hatua cha kukionyesha, kuna hatua cha kukibadilisha kuwa biashara pia. Kama hujawahi kusoma kitabu changu kinachohusiana na kipaji, tumia nambari za simu ambazo zinatokea hapa chini ili uweze kukiagiza. Kitakusaidia sana kama unataka kufanikiwa kwenye eneo la kipaji. Kwa sababu nimezungumza hata namna gani ya kukipeleka kipaji chako global, kukifanya kiwe cha kimataifa pia, na vitu gani ambavyo vinaathiri vipaji vya watu wengi visidumu kwa muda mrefu. Lakini pia wako wengine wanatumia elimu yao. Ndio wanaotumia kama uwezo wao. Mtu anaamua tu kuwa professional katika eneo lake. Sasa mimi bana nataka kuwa mhandisi ambaye niliyebobea. Mimi nataka kuwa mtaalamu wa digital ambaye nimebobea. Mimi nataka kuwa mtaalamu wa uchumi na fedha ambaye nimebobea. Kwa hiyo cha kwanza, chagua uwezo wako. Inawezekana una uwezo mwingi wa aina nyingi, lakini kumbuka huwezi kufanikiwa kwenye kila uwezo kwa kiwango kinachofanana. Lazima uchague eneo fulani ambalo ndio hasa litakutambulisha katika dunia. Ambao swali langu rahisi kwako lingekuwa hivi: je, jina lako likitajwa linawakilisha nini? Tukitaja leo Messi, hata kama ana mambo mengi anayafanya, unajua ni kuhusu football. Tukitaja Mike Tyson, unajua ni kuhusu boxing. Kwa hiyo jina lako likitajwa linawakilisha nini? Kama jina lako likitajwa inaonekana kama vile hakuna kinachowakilishwa, haijulikani julikani, maanake bado hujautambua uwezo wako wa kukufanikisha hapa duniani. Ukishagundua uwezo wako, kinachofuata ni maandalizi, preparation. Mtu mmoja aliulizwa kuhusiana na mafanikio ni nini, akasema mafanikio ni pale fursa inapokutana na maandalizi. Success is when opportunity meets preparation. Fursa inapokutana na maandalizi ndipo kunapokuwa na mafanikio. Kwa hiyo formula ni hivi: jiandae kana kwamba kesho utapewa fursa. Usijiandae kama vile una muda mrefu wa kuja kuipata hiyo fursa. Jiandae. Kwa kama ni mwimbaji, sharpen your skill. Jiandae kwa kiwango ambacho ikitokea fursa utaichezea, kwa sababu inaweza ikatokea fursa moja tu ikabadilisha maisha yako. Na hapa ndipo ambapo unakuja ile formula ya Malcolm Gladwell ambapo aliita ni 10,000 hours practice, ambao alisema ili uende kwenye level ya kidunia katika chochote unachokifanya utahitaji masaa 10,000 ya kufanyia mazoezi kwa kitu ambacho unacho. Kwa hiyo jiandae kana kwamba utaingia uwanjani wakati wote ule. Usisubiri upate fursa ndio ujiandae. Jiandae kabla fursa haijaja. Ili fursa ikija unakuwa kama vile ulikuwa unaisubiria. Ukipewa fursa kila mtu anasema huyu jamaa kweli alikuwa amejiandaa, kwa sababu kuna fursa ambazo kuzipata mara moja hazitarudia na ndizo ambazo zitakutoa.